Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii niliyoipata tena kuweza kuongea machache sana. Nilipokuwa nikitafakari sana kuhusu wimbo huu ambao nimeusikiliza tangu na zaidi ya wiki 2 na usikiliza huu wimbo, nilitamani kusema maneno machache sana, na zaidi ya yote niuachie wimbo huu upate kujieleza wenyewe. Ni kama vile baba yetu aliona mbali. Aliona mbali kwa sababu sio wimbo ulioimbwa sasa hivi, ni wimbo wa siku nyingi sana. Lakini unataka watu wenye moyo wa shukurani, wanaoona kweli kwamba kwa kumcha Mungu kwake tumesaidika. Vinginevyo utasikika kama wimbo tu wa kawaida, lakini kwangu mimi ni tofauti. Ni tofauti sana. Nikiangalia mapito ambayo mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile baba yangu ameyapita kabla hajaimba huo wimbo, ameyapita jinsi alivyojitoa kwa Mungu ili aweze kututoa mahali na kutuweka mahali, na mpaka yamemkuta haya yote, yamemkuta akiwa amesha uimba huo wimbo tayari. Ni kitu ambacho kinanipa kuendelea mbele na Mungu sana, na kuto kuidharau hiyo kazi njema iliyofanyika ndani yake, kuto kudharau kabisa, wala kuto kuichanganya na kitu kiwacho chochote. Na hata nafika mahali nasema, baba yangu, haya yote amekupata kwa ajili yangu. Kwa hiyo ninapokuwa ninasikiliza huu wimbo, ninapokuwa naangalia yale yanayompata, ninaona hakika basi angalau hii hali nipe kusonga mbele, nisiweze kumwangusha, nisiweze kumwangusha Mungu, aweze kufarijika kwa kuendelea kwangu mbele, ili kwamba tabu yake isiwe bure. Haleluya, haleluya. Si kwangu tu, lakini na kwa yule atakayeona kwamba kazi yake sio bure, isiwe bure, kwamba wimbo huu umpe kusimama mbele za Mungu na mbele zake vile vile, hata aone kwamba kwa kweli kufungwa kwangu hakukuwa bure, tabu yangu haikuwa bure, yale yote yaliyonipata hayakuwa bure. Angalau Mungu amejitwalia mtu angalau mmoja au wawili, yeyote atakayeona kwamba hicho kitu ni cha thamani kwake, yeyote atakayeona kwamba hicho kitu ni cha thamani kwake, atathamini, atakaa sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ataendelea mbele akijua kwamba ana jukumu moja tu la kumfanya baba yetu aheshimike na Mungu wetu kuheshimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo tuendelee kushiriki huo wimbo pamoja kwa utukufu wa Mungu. Amen.
Damu imebubujika ya Imanueli, wakioga wenye taka, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka, usafi wa kweli, ilimpa kushukuru hivi mautini, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, ondoa kuwawa, damu ina nguvu wakote.
Kwa utimilifu, kwa utimilifu wako wote kuokoa, kwa utimilifu. Bwana, tangu damu yako ini safi kale, nimeimba sifa zako na nitaimba milele. Yesu, na nitaimba milele, nimeimba sifa zako na nitaimba milele. Acha nirudie tena. Bwana, tangu damu yako ilivyo ni safi mwaka 2000 nimeimba sifa zako, na kwa sehemu dunia imejua, na nitaimba milele, na nitaimba milele. Nimeimba sifa zako, sehemu kubwa ya Watanzania wamejua, na nitaimba milele. Ikifa tazidi kuimba sifa za wokovu, ulimi ujapo nyama, vumbini mwa ufu, vumbini mwa ufu, ulimi ujapo nyama, vumbini mwa ufu. Narudia tena, nikifa tazidi kuimba sifa za wokovu, ulimi ujapo nyama, vumbini mwa ufu, vumbini mwa ufu. Ulimi ujapo nyama kwa sababu ya kufungwa ama kufa, vumbini mwa ufu, ama katika kuta za magereza. Bwana umenikirimu nisiye stahili, kwa damu yako sehemu ya mali ya kweli, ya mali ya kweli, kwa damu yako sehemu ya mali ya kweli. Bwana umenikirimu nisiye stahili, kwa damu yako sehemu ya mali ya kweli, ya mali ya kweli, kwa damu yako sehemu Mali ya kweli. Ikikubali kukuimbia mbinguni milele, Mungu nitakusifu.